Mambo vipi? Kutokea hapa Leaders Club tumekutana na msanii Chege kwenye tukio la kuwaenzi wasanii ambao wametangulia mbele za haki. Brother Chege, mambo vipi?
Poa poa, naje?
Kwema lakini.
Poa.
Tumefika hapa, mazingira umeyaona. Unazungumzaje tukio lenyewe kwanza?
Tukio ni kubwa na linaleta imani, linaleta amani pia, linaleta furaha kama watu wanaweza kukumbukana, kwa sababu watu wanaotangulia siku zote cha kufanya ni kuwakumbuka, ndio kinachofanyika leo.
Ya kweli.
Yeah.
Nadhani kuna wasanii wengi ambao tumekuta hapa, sura zao zipo na kwenye mioyo ya Watanzania nadhani wapo pia, na ndio kitu ambacho kipo pia. Na pengine labda kwa upande wako wewe hasa msanii yupi ambaye amekugusa sana baada ya kufika na kuona?
Wote, hamna msanii wala kiongozi wala, yani wote ambao wametangulia wanamgusa kila mtu, sio mimi tu, kila mtu anaguswa na wote waliotangulia. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kuwakumbuka wote, hakuna nani nampenda nani amenigusa zaidi, wote wametugusa.
Yeah.
Yo.
Chege, nadhani nikupongeze pia kwa kazi ambayo umeifanya. Umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao ukachukua muda mrefu bila kutoa kazi, lakini kazi unapokuja kuiachia inakuwa na mapokezi makubwa sana. TikTok, mitandaoni huko ni Chege sasa hivi na Alikiba.
Yeah.
Tuanzie kwanza kwenye kazi yako na Alikiba. Ni kipi ambacho kwa tukifahamu kwa Chege na kwa nini umekuwa ukirudi inakuwa ni bam hivi kama
Da, mimi nafikiri ni baraka tu na kujiandaa vizuri na kuhakikisha unafanya kitu ambacho watu watakipenda, na tumechukua muda mrefu kwa ajili ya kuandaa kitu kizuri, na kweli ngoma imetoka imekuwa nzuri zaidi. Yeah.
watu wanapenda sana verse ya Alikiba ile.
Yeah, ni verse kali.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwaje pale? Tukatuibia siri za ndani ndani kidogo ambazo
Ni mziki mzuri umefanyika. Yes, na bado ule mziki bado watu hawajaujua vizuri. Watu waupe time. Ndio kwanza una wiki 3, kwa hiyo utafika kila sehemu, utafika mpaka kwenye korido zenu, toilet, wapi kote utafika. Yeah.
tegemee tuzo nyingi sana itabeba hela.
No, mi sio mipango yangu ya tunzo bwana. Mimi nahakikisha nafanya mziki mzuri kwa mashabiki zangu basi. Yeah.
Afu Chege, kwenye hili sijakuona wasanii wakilalamika sana bada kwenye tuzo na nini.
Hayo wala sio swala la mimi kuongelea. Mimi nachoongelea ni mziki mzuri ambao wewe ushasema ni mkali, basi inatosha.
Yeah, okay. Nataka nifahamu pia kwenye Wasafi Festival nimekuona pia ulikuwepo na Diamond na nini. Nataka nifahamu pia utakuwa kwenye tamasha la Wasafi Festival pia?
Sijajua kwa sababu wasanii hawajatangazwa. Yeah.
Lakini ulikuwepo naye.
Yes.
Niliona pia alikuwa anacheza nyimbo yako ambayo wewe umeimba na Alikiba pia. Watu wakasema wow, ndio vitu ambavyo tunavitaka kwenye game pia. Ile kwako ulichukuliaje pia?
Ni kitu cha kawaida, ni mziki ule. Kama mziki mzuri mtu yote anaweza akacheza, why not asicheze? Ni kitu kizuri pia. Yeah.
Kufanya kazi na Diamond afu kufanya kazi pia na Alikiba na zikaenda zote zikapendwa na watu. Chege, ina maana gani kwenye mziki wako?
Ni tumefanya miziki mizuri. Wachawane ni nzuri, Kipofu ni nzuri, ndio kitu ambacho kimetokea na watu wamependa, kwa hiyo ni kitu cha kujivunia kwa upande wangu, namshukuru Mungu. Yeah.
Ni sawa watu wanaoshindanisha kwamba ipi hii ni bora, hii si nini, na siku natoka mara ya kwanza zilianza hizi competition, nadhani na wewe uliziona pia, ulizipokeaje? Na unadhani ni sawa pia watu kuzilinganisha hizi ngoma zako mbili na hawa wasanii wawili?
Hao ni watu na watu huwezi kuwapangia hata siku moja. Kwa hiyo wanachokifanya ni nafikiri ni sahihi kwao. Yeah.
Ni sawa.
Kwao wao, sio mimi. Mimi sishindanishi, mimi nafanya. Yeah.
Lakini ungekuwa ni wewe unapiga kura hapo ukasema bana, mimi bana, kusema kweli bana, hii hebu sogeni bana huko, hii naipa mbili, hii moja.
Wala mimi na miziki mingi sana, siwezi kupimia. Yaani miziki yote iko sawa.
Okay.
Yeah.
Tumalizane na la mwisho hili hapa. Kumekuwa na sasa hivi wasanii wamekuwa wakiweka wengi wakijenga majumba, wakifanya hiki na nini, lakini mtu anapokuwa anatangaza labda nina ndoto ya kuwa labda tajiri namba moja ama nimejenga kitu kwa pesa hii, maneno yanakuwa ni mengi sana. Sanaa watu wamekuwa kama kupondea bana, itakuwa haiwezekani na nini. Unadhani kwa nini kwenye sanaa yetu kumekuwa na hii negative watu kwenye maoni, mtu anapokuwa anaweka kitu chake hadharani kama hivi?
Watu waoga tu, ache uoga. Mtu anaposema anahitaji kuwa tajiri namba 1, inabidi uamini kwamba anaweza akawa tajiri namba 1, kwa sababu tajiri mwenyewe namba 1 hakuwahi kujua kwamba atakuwa tajiri namba 1. Yeah.
Ilikuwa hii pia inawezekana kabisa.
Yes, of course. Why not?
Oh. La mwisho Chege, kwa watu wako mara kutazama sasa.
Mimi nawapenda sana, muziki wangu Kipofu umetoka featuring Alikiba. Waendelee ku stream, ku subscribe kwenye YouTube channel yangu kwa sababu kazi zinakuja.
Asante sana.
Thank you so much.
Baada ya kutokea hapa Leaders Club tuko na mmoja ya wasanii nguli wa comedian Joti. Brother, inakuwaje?
Da fresh inakuwaje?
Nzuri.
Ah, nashukuru Mungu ni mwema.
Nataka nipate kwanza maoni yako kwa hiki ambacho kimeendelea kwa ajili ya kuwakumbuka wasanii ambao wametangulia mbele za haki. Imekuwa ni kwa muda mrefu sana sanaa ya Tanzania haifanyi mambo kama haya. Imekuja mwaka wa kwanza kabisa tunakishuhudia hichi kitu. Kwako wewe ina maana gani na umeichukuliaje pia?
Kwanza kwa walioandaa wamefanya kitu kizuri sana, lakini pia inaweka alama kwamba kama itakuwa sio wao, lakini tayari washakuwa wameshatengeneza njia kwa kuweka alama kwa wasanii wa tuseme tu wakongwe, wasanii ambao wametangulia mbele ya haki, lakini wamefanya mambo makubwa katika tasnia mbalimbali. Na ukizingatia haijabezi kwamba ni watu fulani au wasanii fulani tu, waweza wanamuziki au waigizaji, ni watu pia mashuhuri, wanamuziki, wasanii, waimbaji, watu mashuhuri, watangazaji. Na kama unavyoona kwa kweli sisi ambao tuko hapa na tunachokiona ni faraja kubwa sana kwetu, na tunakumbuka kwa wale ambao tumefanya nao kazi katika kipindi cha hapo nyuma.
Okay.
Yeah.
Kumekuwa na makundi kama ulivyozungumza hapo. Katika hili pia hatujaona kabisa kwamba wasanii wa muziki fulani ama si wa sanaa fulani hawajabaguliwa pia. Huu mmoja hasa umewezekana vipi hasa? Imekuwa ni kitu kigumu sana kwenye sanaa hasa filamu na muziki.
Mi naamini hiki kitu hakikuanza tu mara moja pap. Nafikiri kulikuwa kuna mchakato na naamini huo mchakato pia umechukua muda mrefu sana. Kwa hiyo nafikiri kila mtu aliweza kuelewa na kuguswa, na ndio maana umeona engo nyingi au watu mashuhuri na maarufu na watu tofauti tofauti wameweza kushiriki. Kwa hiyo sio kitu cha mara moja au kitu ambacho kimefanyika tu asubuhi kikaonekana tu mchana. Ni kitu nafikiri mchakato umefanyika, na ndio maana leo hii umeona hii kitu ambacho kimefanyika.
Okay, sawa. Wasanii ambao wametangulia mbele zake ambao pia wameacha alama kubwa ni miongoni mwa msanii wetu King Majuto.
Yeah.
Naamini miongoni mwa msanii ambao umekuwa ukimtaja kama role model na tunafahamu upendo wako kwako wewe kwake ni mkubwa sana.
Yeah. Yeah. Ndio.
Unazungumzaje pia kufika hapa na ukaona bango lake imekugusa kwa namna gani?
Kwa kumuona mmoja kati ya wasanii nguli baba yangu, nimefarijika sana, lakini pia nimefarijika kuona baadhi ya wasanii wengine ambao pia nishafanya nao kazi. Uzuri King Majuto nishafanya naye kazi, na Mama Abduri nishafanya naye kazi. Kuna wengine wengi tu, kuna Kanumba na wengine wengi, kina Kolongo, wengi nimefanya nao kazi na ambao pia wametangulia mbele yake.
Kanumba pia.
Kwa hiyo mimi najisikia faraja sana, na hii itaweka historia kubwa sana katika tasnia yetu hii. Hata sisi siku Mwenyezi Mungu akituchukua basi na hii kitu itakuwa sehemu ya kumbukumbu pia. Yeah.
Ukiacha tu kwamba kuna kukumbuka kama hiki, watu ambao wengi wanauliza maswali ama huko nje kitu ambacho kinafanyika ni kuhusu mirabaha. Kumekuwa na pesa ambazo wasanii ambao isha kuzifanya kazi, mtu akipoteza maisha kwa hapa Tanzania na kwa kama na lako limeisha, familia haifaidiki, hakuna mtu ambaye anayepata labda chochote kitu. Labda sasa hivi itokee. Pengine kipi ambacho unakiona kifanyike hasa ili watu wanapokuwa wanatangulia mbele za haki, kwa maana ya wasanii, ni kipi kifanyike ili familia ama watoto wao waendelee kufaidika pia?
Mimi ninachoamini
Bongo Trendy TV.